Mdau wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.co.tz, karibu ndani ya social updates, na kwa time hii hapa nimekusogezea story kutoka nchini Yemen. Mimi naitwa Anifa Saidi na hii ni Ruvuma TV.
Nchi ya Yemen imevumbua mfumo mpya wa kielektroniki kwa ajili ya kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Mfumo huo ambao unahusisha pia utabiri wa hali ya hewa kwa kutumia kompyuta umekuwa ukiangazia taarifa za eneo kama vile msongamano wa watu, upatikanaji wa maji safi na masuala mengine yanayoendana. Hata hivyo, wafanyakazi wa misaada kuangazia zaidi wiki kadhaa kabla ya kutokea mlipuko katika kudhibiti ugonjwa huo. Mwaka uliopita kulikuwa na zaidi ya wagonjwa wapya 50,000 kwa muda wa wiki moja, lakini kutokana na uvumbuzi wa mfumo mpya wa kielektroniki mwaka huu idadi hiyo imeshuka na kufikia kiasi cha wagonjwa 2,500.
Na hiyo ndio social updates kwa time hii hapa kutoka nchini Yemen. Kwa habari hii na nyingine usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ruvuma TV, lakini pia tembelea www.ruvumatv.co.tz ili uwe wa kwanza kupata habari kiganjani mwako.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.